Umma uliokuwa ukiongozwa na Bwana Mbowe na viongozi wa Chadema ulianza kuwarushia mawe askari polisi, na ni katika mazingira hayo ikatokea tukio hili baya na la kuhuzunisha, ambapo binti mmoja mdogo, mwanafunzi wa chuo kikuu cha usafirishaji, akapoteza maisha. Rai yangu mimi kwa jeshi la polisi, wafanye uchunguzi wa kina, lakini wasiishie kwenye uchunguzi. Wote waliohusika na kufanya mambo haya kinyume cha sheria wachukuliwe hatua kali za kisheria, ili iwe mfano wakati mwingine ya kwamba tumeweka sheria wenyewe tuzifuate, na wale wanaozivunja wachukuliwe hatua kali. Haipendezi na haifurahishi kitendo kilichotokea, lakini kibaya zaidi, watu wanafanya siasa kwenye jambo hili. Wameanza kuisingizia Chama cha Mapinduzi, serikali ya CCM. Hivi mtu anaandamana, anaambiwa usiandamane, anaendelea, anarusha mawe kwa polisi. Tatizo liko kwa polisi na serikali ya CCM. Tutende haki pale inapaswa kuwepo haki. Sisi kama chama, ni kweli tumeshinda uchaguzi, tunayo furaha, lakini tuna huzuni kubwa kwa sababu maisha ya mtoto mdogo binti yamepotea. Mtoto huyu alikuwa na maisha yake marefu baadaye, lakini kwa sababu ya uzembe wa watu wasiopenda kufuata sheria, wasiopenda kutii sheria bila shuruti, wasiopenda kutii amri halali ya vyombo vya dola hususan polisi, tumempoteza mtoto huyu. Sisi tunaungana na wanafamilia, ndugu, jamaa na marafiki kumwombea mtoto huyu, Mwenyezi Mungu roho yake ailaze pahala pema, lakini haipasi kwenda hivi hivi, lazima watu wachukuliwe hatua. Hii desturi na mwendelezo wa kufanya siasa za matukio na za kuvunja sheria ufike mwisho katika nchi yetu.